Shirika hilo la hisani husambaza maziwa salama, safi ya mama kwa wanawake ambao hawawezi kuwa na maziwa yao wenyewe. Caroline Ikendi alikuwa amekata tamaa kama atapata msaada kabla ya kufahamu kuwa kuna huduma hiyo. Mapema mwaka jana, Ikendi alikuwa na wasiwasi baada ya kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua ili kuondolewa mtoto aliyefia tumboni na kuwaokoa wengine wawili. Madaktari walisema mmoja wa watoto ambaye alizaliwa kabla wakati wake alikuwa na nafasi ya asilimia 2 tu ya kuishi. Kama watoto wachanga hawatapata maziwa mama ambayo alikuwa hana, Ikendi huenda angewapoteza watoto hao pia. Hivyo akaanza kwa bidii kubwa kutafuta wafadhili. Alikuwa na bahati akampata jirani mwanamke ambaye alikuwa amejifungua na alikuwa tayari kumpa maziwa kiasi wakati huo. Jirani alimsaidia kwa kadri alivyoweza mpaka Ikendi alipogundua kuwa kuna Ata Breast Milk Community. Shirika hilo lilianzishwa na mwanamke ambaye mtoto wake mchanga alifariki baada ya kupata matatizo wakati wa kujifungua. Alianza kunyonyesha na kuamua angeweza kuyatoa maziwa hayo kwa wanawake ambao watoto wao wanaweza kunufaika. Ikendi alipewa maziwa ya msaada mpaka watoto wake waliobaki walikuwa na nguvu za kutosha kutolewa hospitali. Anakiri kuwa awali alikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa maziwa ambayo aliambiwa awape watoto wake.
I even didn't know that breast milk can actually be kept for that long.
Sikujua kuwa unaweza kuwapa watoto maziwa ya mama. Sikufahamu kwa sababu mara ya kwanza nilisikia katika hospitali kwamba kwa vile huna maziwa yako tutayapata kutoka kwa mtu mwingine.
Because the first time I heard it in the hospital,
Nilijiuliza itakuwa vipi? Hapana, watu wanakunywa pombe, watu wana maradhi tofauti. Je, kama watoto wangu wakiyapata? Kufikiria kwamba maziwa ya mama yanakuja na changamoto zote hizo. Sikufahamu kuwa ilikuwa tofauti.
And they were providing the breast milk from whoever mother.
Ikendi anaelezea kuwa alipojifungua kabla ya muda kutimia, mimba ilikuwa na miezi 7. Maziwa yake yalikuwa hayajakomaa. Hakuwa na maziwa yoyote na alikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu ustawi wa watoto wao ambao hao pia hawakuwa katika hali nzuri.
No, they have to have breast.
Watoto hawa wanahitaji kuongeza uzito na ni maziwa ya mama pekee ambayo yanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sikuwa na maziwa, nilijaribu kila mbinu. Nilinunua pampu lakini kwa kweli hazikufanya kazi. Nafikiria ni kwa sababu ya mawazo niliyokuwa nayo wakati ule. Nilikuwa na mafadhaiko, kwa kweli nilikuwa na msongo wa mawazo.
Ata Breast Milk Community ilizinduliwa mwaka 2021, imeandikishwa kama shirika lisilo la kiserikali likipata msaada kutoka kwa taasisi na watu binafsi. Ni kundi pekee la nje ya hospitali ambalo limeundwa nchini Uganda ambalo linahifadhi maziwa ya mama kwa viwango vikubwa. Ata inapokea wito wa msaada kutoka mahospitali na majumbani ambako kuna watoto waliozaliwa kabla wakati au wagonjwa wanashindwa kunyonya maziwa ya mama zao. Tangu kuanzishwa, zaidi kina mama wamechangia maziwa ya mama kuwasaidia zaidi ya watoto 450. Msimamizi wa kundi hilo Rachel Akuzigibwe anasema kazi hiyo ina tuzo kubwa sana.
The one thing I'll tell you
Jambo moja nitakueleza ambalo linanifanya niwe na nguvu unapoamka na unapoona ujumbe. Hawa ni watoto wako. Unafahamu hiyo ni sherehe kwa timu nzima. Unawaona watoto ambao uliwahudumia kwa kuwapatia maziwa wakati tuseme walipokuwa na gramu 500 au 700 na hivi sasa wana mwaka mmoja. Hayo ni mambo ambayo yananifanya niweze kusonga mbele.
Wanawake ambao wanachangia lazima wawasilishe sampuli kwa ajili ya kupimwa, ikiwa ni pamoja na HIV, hepatitis B na C. Upimaji wa maabara unafanywa na kundi huru la afya Rocket Health Uganda. Akugizibwe anasema kundi hilo linapata maombi zaidi ya msaada ambalo linaweza kukidhi. Changamoto ni pamoja na kupata mifuko ya kuhifadhi idadi kubwa ya maziwa pamoja na gharama za upimaji. Wafadhili wanatakiwa kuyaweka kwenye majokofu. Fedha ni kikwazo kwa baadhi. Shirika la Afya Duniani linapendekeza watoto kunyonyeshwa maziwa ya mama ndani ya saa ya kwanza baada ya kuzaliwa mpaka wanapotimiza miezi 6. Khadija Riami, VOA, Washington.